Wamemkamata, wala sio watu, polisi.
Nimetoka kukuletea taarifa hapa kuhusu Kamanda Muliro kuthibitisha kwamba wanamshikilia mfanyabiashara Niffer. Sasa baada ya jeshi la polisi kuthibitisha jioni hii kuwa linamshikilia mfanyabiashara huyo Jennifer Jovin, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ametaja tuhuma zinazomkabili mfanyabiashara huyo mwenye ushawishi mkubwa mitandaoni kuwa ni pamoja na kutuhumiwa kujihusisha, kuhamasisha watu kufanya fujo siku ya kupiga kura. Msikilize hapa Kamanda Jumanne Muliro alafu useme maoni yako. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Kwamba mfanyabiashara Niffer anauzaga vipodozi, duka lake liko maeneo ya Sinza Kumekucha, kwamba kuna watu wamemchukua pale siku ya leo majira ya saa 8.
Polisi wamemkamata, wala sio watu, polisi.
Ndio.
Sema polisi wamemkamata, mimi ndio nakwambia.
Na ni kwa tuhuma zipi kamanda, au kwa ajili ya ishu gani kamanda?
Anatuhumiwa kujihusisha na kuhamasisha watu kufanya fujo siku ya kupiga kura, siku ya uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio.
Anatuhumiwa na kuhamasisha watu kuchoma vituo vya mafuta. Anatuhumiwa kuhamasisha watu kuwashambulia maafisa wa polisi na vitendo vingine vya vurugu kwa njia ya mitandao na njia zingine mbalimbali ambazo tutazitoa ushahidi wake mahakamani. Na kwa sababu hizo, baada ya kufuatilia, amekamatwa na jeshi la polisi na anahojiwa.
Ndio kamanda. Ndio kamanda.
Kwako ni mfanyabiashara, kwa jeshi la polisi ni mtuhumiwa.